Na mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo nchini Tanzania? Habari kubwa kwenye michezo ambayo nimekusogezea hapa ni kuhusiana na rekodi mpya ambayo Young Africans wameiweka mara baada ya kuwa imepita miaka 25 tokea walivyofika kwenye hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Hatimaye mbele ya El Merreikh dakika 90 kwenye uwanja wa Azam Complex zinatamatika, Young Africans wanaibuka na ushindi wa bao moja, bao la Clement Mzize, mwamba kabisa huyu hapa mzawa wa Tanzania. Mara baada ya kuwa mtanange huo umetamatika, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amewashukuru sana mashabiki wa Young Africans kwa kujitoa kwa moyo mmoja kuisapoti klabu hiyo mpaka hivi sasa wanaweka rekodi ambayo ilikuwa inaonekana kwamba inataka kuwawekea mwiko Young Africans wa kutotimiza malengo yao, lakini sasa wamekuja kuvunja huo mwiko, na tunavyozungumza mimi na wewe hivi sasa tunazungumza Young Africans akiwa kwenye hatua ya makundi, anasubiria ni nani ambaye anakwenda kukutana naye. Engineer Hersi amesema kwamba bila mashabiki Young Africans si kitu chochote, bila wachezaji kujitoa Young Africans si kitu chochote, bila benchi la ufundi kufanya kazi yake Young Africans sio kitu chochote. Hali kadhalika kwa viongozi na wadau wa soka, bila kufanya kazi Young Africans si kitu chochote. Kwa hiyo kutokana na nguvu ya pamoja ambayo wameunganisha mashabiki, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji hadi mashabiki, kama ambavyo nimekuambia hapo awali, ndiyo matunda yake yanayoonekana hivi sasa. Young Africans inayo malengo makubwa sana katika msimu huu, japokuwa lengo mama lilikuwa ni kufika kwenye hatua ya makundi ili kuvunja mwiko kwanza ambao umekuwa kuwasumbua kwa takriban miaka 25, na sasa mara baada ya kuwa wameuvunja huo mwiko, wanarejea kuweka malengo mapya kwenye hatua ya makundi CAF Champions League. Namna ambavyo Young Africans wanacheza kwa kujituma, wanacheza kwa ufundi, wanacheza kwa kutoa burudani kwa mashabiki, hakika ni kipimo tosha kusema kwamba Young Africans ya msimu huu ni moja kati ya Young Africans bora kabisa kuwahi kutokea. Binafsi nawaona hata kwenye hatua ya makundi wanaweza wakavuka kama wataendelea kujitoa kwa namna wanavyojitoa hivi sasa. Kila mchezaji amekuwa akionyesha kitu chake, kila mchezaji amekuwa akipambania klabu na kuendelea kumuonesha Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans, kwamba hajakosea kumwamini na kumpanga ndani ya kikosi tayari kuipambania bendera ya Young Africans na bendera ya Afrika Mashariki kwa ujumla wake, kwa sababu mpaka hivi sasa Tanzania kwenye soka tupo vizuri.